Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ya Matabibu Ramadhani. Leo nina somo moja la kuwaelewesha watu. Kuna kitu ambacho watu bado hawajaelewa kuhusu masuala ya pete. Masuala ya pete. Pete ukitengenezewa ikiwa na mvuto, yaani kiwekwa kiumbe ambacho ni jini kwa ajili ya mvuto, pete hii haitakiwi uipelekeshe wewe, uipeleke kama unavyotaka, hapana, bali itafanya kama unavyotaka, si kuipelekesha. Watu wengi tunawatengenezea pete na wanazihakiki kabisa kuwa zina nguvu na zinacheza katika kidole ama kupumua. Lakini kitu kingine mtu atakuuliza, mbona sioni matokeo, mbona sioni kama inavuta riski? Kitu kingine ni waeleze, pete ambazo tunazitengeneza sisi na kuweka kiumbe sio pete za chuma ulete, sio pete za chuma ulete, bali tunatengeneza pete za mvuto. Kama wewe una shughuli, unahangaika, unatafuta kazi, unapopata pete hii basi utapata kazi kutokana na juhudi yako wewe, kutokana na juhudi yako wewe, si kuvaa pete na kusema kwamba nikivaa pete nitakaa pale nitapata pesa, nikivaa pete nisifanye juhudi yoyote pete itafanya. Hebu tuelewane kwenye hilo, tuelewane kwenye hilo. Bali juhudi zako ambazo unazifanya za aina yoyote, kumbuka pete itakusaidia kwa namna ilivyonuiwa. Ushanielewa? Kwa namna ilivyonuiwa. Pete ina kiumbe, narudia tena, pete ina kiumbe ndani yake. Kawaida ya kiumbe hicho huwezi kukiamrisha, huwezi kukiamrisha kama unavyotaka, bali kitafanya unavyotaka, lakini si kuamrishwa, bali kinafanya unavyotaka iwe, kinavyotaka chenyewe, kwamba leo ngoja nikufanyie hivi, kitafanya. Sawa. Lakini pia ukivaa pete inatakiwa ikuzoee sana katika mkono wako. Sio unavaa pete haijakuzoea mkononi mwako basi ukategemea haraka itakuvutia riziki. Jamani, tusidanganyane jamani. Hebu tuelewane katika hizi makala ambazo nazipiga nazitupia, tuelewane kabisa. Pete kawaida ina mtindo wa kuanza kukuzoea kwanza, kwa sababu ndani yake ina mfalme wa kijini. Kwa hiyo lazima unapoivaa pale kwenye kidole muda mrefu, basi inakuzoea. Ina uwezo wa haraka kukuzoea, ama inaweza ikachukua hata mwezi kukuzoea, ndipo unaona matokeo. Ama mwingine unaweza ukampa pete kwa siku ile ile ikaanza kumzoea na kuweza kumuonyesha ndoto, kamuonyesha mambo mengi katika ndoto, mifumo mingi na nini na nini, pia na baadhi ya vitu ikaanza kumtendea. Na kingine pia nataka nizungumze, unapotengenezewa pete ya ufalme ya kijini, kitendo cha kukabidhiwa pete ile, tayari ile pete lazima kuna vitu itafanya tu. Huenda rafiki aliyepotea lazima kupigie simu, huenda ndugu yako mkoa mwelewani, lazima mwelewane. Lakini watu hawafuatilii hicho, bali wanachokifuatilia cha kwanza kwamba nilihitaji pete ya pesa, pete ya mvuto. Anachokiangalia kwanza, angalia kwamba pete imeanza kufanya imeanza kuonyesha matokeo. Anachokiangalia, mbona hainipi pesa? Jamani, hiyo ni pete kiumbe. Lazima kuna vitu vifunguke kwanza katika mfumo wa mwili wako. Lazima kwanza kwenye mfumo wa mwili wako viungane na hicho kiumbe, ndipo itende. Sawa ndugu zangu, mimi ni hayo tu nimeona niwaeleweshe mifumo ya pete. Kuna wakati mwingine mnaweza mkawa mmepewa pete na mtu kweli ana uwezo wa kutengeneza pete na kuweka katika kiumbe ikawa na mvuto, lakini pia kutokana na wewe kutokufuatilia kwako ukaona kuwa haja kufanyia chochote. Jamani, mimi ni hayo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia.